Yeah, ni aje washikaji zangu kama kawa kama dawa, si unaelewa hapa ni Bikonde and of course uko ndani ya Bikonde TV, au sio? Yeah, big up yourself mtu wangu mahali popote ulipo mazee. Mahali popote ulipo na unatazama hii channel mazee, acha Mungu akubariki, acha Mungu akuondolee lawama, acha Mungu pia akuinue kutoka kiwango hiki hadi kiwango chengine, kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu na nakuombea Mungu kila siku, kila dakika manzee, nakuombea Mungu. Na nashukuru sana kwa kunisupport, naona mnanisupport manzee, mnaendelea kusubscribe kwa hii channel, ina grow kila siku, inaendelea kigrow. Mazee, nashukuru Mungu kwa sababu tumetoka mbali na hii channel hadi mahali tumefika manzee, ni mkono wa Mungu tu peke yake umeonekana, au sio? Na tutazidi kuendelea zaidi na zaidi na zaidi, na nitawashukuru sana. Mimi pia mazee ni mwanamuziki. Unaona, mbali na kutangaza neno la Mungu, mbali na kuwa mwalimu wa neno la Mungu, mbali na kumwakilisha Yesu Kristo kwa upande huu, upande mwingine pia mimi ni msanii, mimi naimba nyimbo za Injili, mimi ni hip hop, gospel, rapper, nawakilisha Yesu. Ule upande mwingine pia wa kurap. Ukikuja upande mwingine pia wa kufundisha neno, pia niko, kwa sababu Mungu amenibariki na kipaji cha kumwakilisha yeye peke yake, hakuna mwingine ambaye ninawakilisha, ni yeye peke yake. Kwa hivyo endeleeni mazee kusupport muziki wa Yesu Kristo. Mazee ingia tu kwa hiyo channel mazee, utapata nyimbo zangu, andika tu Bikonde, kuna nyimbo kadhaa nimeachilia huko. Kwa hivyo muendelee kuzisikiza. Naona kuna Baba Mzazi, kuna Rafiki wa Milele, kuna Forgive Me. Kuna Rafiki wa Milele niliimba na best yangu Nesh G Farm. Forgive Me niliimba na yeye pia Nesh G Farm. Baba Mzazi ndo niliimba peke yangu. Naona na nyingi sana ziko huko nikiwa nimeshirikiana na best yangu Nesh G Farm. Kwa hivyo ukiandika tu Bikonde feat Nesh G Farm utapata Rafiki wa Milele, utapata Forgive Me, utapata Yesu Anakuja, utapata New Technology, utapata God's Love. Hizo zote nimeimba na best yangu na ziko kwa hii channel ya Bikonde, au sio? Pia Nesh G Farm ako na channel yake, ziko huko pia kwa Nesh G Farm, na kutuma pia uingie kwa Nesh G Farm ukasapoti mziki wake, au sio? Utapata nyimbo za Nesh G Farm akiwa solo artist, utapata zetu pia Bikonde na Nesh G Farm kwa hiyo channel yake na kwa hiyo channel yangu, kwa sababu sote tumeungana na tukatengeneza nyimbo na tukasema acha zingine ziwe kule na zingine ziwe hapa. Kwa hivyo si shida, naona. Kwa hivyo nakukaribisha kwa hii channel ya Bikonde TV, ukazidi kutusupport na ukazidi kutusupport mazee, kwa njia ya kushare, kwa njia ya kusubscribe. Wewe ni wetu mazee, tunakupenda sana na nawaombea Mungu mahali popote mlipo, ninawapenda zaidi na zaidi, na ninawaombea Mungu mkazidi kubarikiwa kwa kazi ile ambayo mnaifanya mazee. Si kawaida, unaona, si kawaida mtu asubscribe channel yako, unaona, na si lazima mtu asubscribe channel yako, lakini ni neema tu ya Mungu ndo Mungu anakuletea watu ambao wanaweza kukufuata, unaona. Kwa hivyo Mungu amenipea hiyo neema, ndio na wewe Mungu amekupea neema ndio kaweza kusubscribe hii channel. Kwa hivyo sichukulii ni kawaida mtu kusubscribe channel yangu. Mpaka sasa nimefika 3K. Unaona? Nimefika 3K, naendelea na ninaomba Mungu huu mwaka kabla uishe nitakuwa nimefika hata kama ni 10K. Na nitashukuru Mungu kwa sababu kile kidogo ambacho niko nacho, hicho hicho ndo Mungu atanibariki nacho. Au si kile ambacho ninapata kila siku, hata kama ni subscribers wawili, ni watatu, mimi nitazidi tu kujihumble kwa watazamaji wangu wa Bikonde TV na Mungu atanibariki. Au sio? Wewe pia ninakuombea Mungu anapobariki mafans wa watu wengine, Mungu tembelea mafans wa Bikonde TV pia ukawabariki. Usiwaache mahali popote walipo. Kwa hivyo mimi ninawaombea. Kama kuna tatizo pengine uko nalo siku ya leo, ninaliombea hilo tatizo likaweze kuisha katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu akakupee nguvu. Kama pengine uko hospitali na umepata nafasi tu ukachungulia Bikonde TV na ukapata nikiongea, Acha Mungu akakuinue, acha Mungu akakuponye. Amen. Na kama wewe pengine unauguza mgonjwa ukiwa kwa hospitali, acha Mungu akaponye huyo mgonjwa wako katika jina la Yesu Kristo. Pengine umejiandaa unaenda kuangalia mtu wako ako gerezani saa hii. Ninaachilia Roho Mtakatifu akakupe nguvu, na ukifika kule ukasikie mambo yamebadilika. Pengine alifungwa kwa miaka 10, 15, 20, lakini ukifika kule mambo yakabadilike na waambiwe ukitoka hapa toka na mtu wako katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu ataenda kufanya hayo makuu. Amen. Mungu ataenda kukutendea makuu na ya ajabu. Hivi ukitoka, kama pengine unajitayarisha uende ukaangalie mfungo wako, acha story kabadilike. Pengine hivi umejitayarisha unaenda hospitali kuangalia mgonjwa wako, acha mambo akabadilike na Mungu akakutendea yaliyo mema na yaliyo ya ajabu. Utaenda kutoka na mgonjwa wako hospitalini akiwa amepona katika jina la Yesu Kristo. Utaenda kutoka na yule mtu mlikuwa mnamuita mfungwa, ataenda kuwa free katika jina la Yesu Kristo siku ya leo. Kwa hivyo mimi ombi langu ni hilo tu. Pengine wewe uko na kijana wako alimaliza shule ya msingi na anatarajia kwenda shule ya upili, acha niachilie karo katika jina la Yesu Kristo, ukapate hekima ya kutafuta karo, ukapate ujuzi, Mungu akufungue akili ya kupata karo, akajoin high school na wewe mtoto wako, ili jina la Bwana likazidi kuinuliwa. Pengine alitoka high school, anatarajia kwenda mbele, pengine anataka kwenda college, anataka kwenda university. Acha niachilie nguvu za Roho Mtakatifu, ukapate hekima na maarifa ya kutafuta school fees na mtoto wako aendelee university. Akimaliza university apate kazi ili akaweze kukusaidia, akaweze kujisaidia pamoja na familia yake. Naona pengine wewe umepanga mwaka huu ukaweze kuoa, acha niachilie nguvu za Yesu Kristo zikawe juu ya maisha yako. Pengine umepanga mwaka huu uoe. Unaona, ulipanga toka Januari mwaka huu mimi nitaoa, lakini imefika mwezi wa 11 bado hujaona kuna njia yoyote unaweza oa. Pengine hata hujaongea na huyo msichana. Acha mwaka huu ukapate yule partner wako ambaye ulikuwa unamtamani kutoka kwa roho yako. Acha nimwachilie katika jina la Yesu Kristo. Naachilia mchumba maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa wewe ni msichana na unatafuta mwanaume, nimemwachilia katika jina la Yesu Kristo. Si mwanaume wa kawaida mwenye utaenda kupata, na si mwanamke wa kawaida utaenda kupata. Ni mwanamke ametoka juu mbinguni, ni mwanamume ametoka juu mbinguni, kwa sababu tunasikia, tunajua ya kwamba na neno la Mungu limetuambia ya kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana. Acha ukapate mke mwema mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Pengine ulikuwa unatafuta kazi, umeomba kazi kutoka Januari, imefika mwezi wa 11, haujaona mafanikio. Acha niachilie kazi katika jina la Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Acha ukamwone Mungu akiwa Mungu mwenye mambo ya ajabu maishani mwako siku ya leo. Acha Bwana akafungue njia zako. Isiwe siku ya kawaida na isiwe siku ya huzuni siku ya leo. Acha ikawe siku yenye baraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu, ndiyo maana tunamshukuru na kumuinua na kumuinamia siku zote. Tunajihambo mbele zake ili Bwana akaweze kujiinua. Sisi tukijiinua, Mungu wetu atakaa mbali nasi, lakini sisi tukijiweka chini, tuteremuke chini kabisa, ili Mungu akajiinue maishani mwetu na jina la Bwana litazidi kubarikiwa. Mungu wangu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni mwema kila siku, kila wakati. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo tu kama kawa kama dawa. Huyu ni Bikonde na ako ndani ya Bikonde TV. Tafadhali karibu, karibu sana. Na nitaachia hapa kipindi chetu cha leo hadi kesho masaa kama haya tena tutapatana papa hapa ndani ya Bikonde TV tukiwa sote tumelindwa na damu ya Yesu Kristo. Hadi kesho, uwe na wakati mwema.